Bado tupo hapa mpaka 3 kamili za asubuhi. Maoni yako tuandikie pia kupitia ukurasa wetu wa YouTube.
Ndio.
Nimekuona upo live pale unatazama kwa uzuri kabisa. Fanya hivyo mambo yaweze kuwa mazuri kweli kweli. Mimi ni Exaudi Mtei, Samson Chazi yuko hapa pamoja na John Lupokela, utamsikia hapo. Ulimsikia Kisa Daniel pia kwenye Motisha kule na mambo mengine mengi kweli kweli yanaendelea hapa, si ndio eh?
Ndio kama
Haya bana, sawa. Leo tupo kwenye mkutano wa ule wa nishati Afrika ambao nchi imetulia kweli kweli, imezizima kweli kweli.
bana. Kwa kweli
Viongozi wa mataifa ya Afrika wakuu za 25 wako hapa Tanzania pamoja na mawaziri wengine 60 wa hizi hizi nchi wako hapa Tanzania kwa ajili ya huo mkutano wa nishati.
wako pale. Aise, ni bonge la ugeni ambalo lipo hapa, na huo ugeni bwana, naweza nikakwambia hakuna ambaye hajauhisi. Hakuna ambaye hujamuingia kwa sababu
Jana nilikuwa namwambia mtu mkutano ulizungumzwa sana kabla, lakini kitendo cha jana kutoka zile taarifa za watu kutoka kazini, watu washauriwa kupumzika, barabara hizi zimefungwa, ndio mkutano ukawa mkubwa kweli kweli.
Huu mkutano
Kila mtu akaanza kuuliza. Mimi nipigiwa simu kama 6 na watu, ndugu zangu, bana kuna nini Dar es Salaam? Naambia basi imefika hiyo ujumbe imefika.
nakumbuka enzi za utawala wa marehemu Mkapa, ilitokea World Economic Forum ikafanyika hapa, nako barabara zilifungwa.
Sasa bana, wakati huo ni mkutano unafanyika, unaanza leo na kesho. Jana alizungumza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla, ambapo alikuwa akizungumza kuhusu wageni kuwasili, mapokezi, maandalizi ya mkutano huo ambao ni wa kimataifa wa nishati ambao unafanyika leo na kesho hapa Dar es Salaam. Tumsikilize mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akizungumzia maandalizi ya mkutano huo ambao kimsingi leo ndio unaanza.
Sawa.
Saa moja moja hivi njia zitakuwa zipitiki.
Tumejadiliana kiasi cha kutosha na vyombo vya dola kiwepo jeshi la polisi, na hivyo kufikia mwafaka kwa baadhi ya barabara kuzifunga na kuzifungua ili kuto kuleta usumbufu mkubwa kwa wageni ambao wanahudhuria mkutano huo. Taarifa ya jeshi la polisi kwa wananchi ilikwisha tolewa na kilichobaki ni kuendelea na utekelezaji, na kwa mantiki hiyo ni washukuru sana Watanzania na hasa wa Dar es Salaam wote kwa kuwa na mwelekeo sawa wa kuwakarimu wageni ili kutoruhusu msongamano mkubwa kama ambavyo imekuwa hapo awali. Na kufuatia sasa kufunga ama kufungua kwa baadhi ya barabara kwa siku chache, taarifa pia iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi mchana wa leo inasisitiza pia kuwa kwa siku mbili, kwa maana tarehe 27 tarehe 28, watumishi wa umma wa mkoa wa Dar es Salaam wanaweza kufanyia kazi nyumbani, isipokuwa kwa wale tu ambao mazingira yao ya kazi yatawataka kuwepo katika vituo vya kazi kama vile vyombo vya ulinzi na usalama, vituo vyetu vya afya au sekta ya afya, sekta ya usafirishaji na sekta ya fedha kama vile mabenki. Hii imekuja baada ya kuonekana kuwa kama shughuli zote zitaendelea kama zilivyo, maana yake ni kwamba barabara hizi chache ambazo tunazifunga na kuzifungua kwa muda fulani zinaweza zikaleta usumbufu mkubwa sana wa ama kuchelewa au kutokuwahi kabisa kazini kwa baadhi ya watumishi ambao wanafanya kazi katika maeneo mkutano unakofanyikia. Kwa mantiki hiyo, waajiri katika sekta binafsi wanashauriwa pia kuruhusu watumishi wao kama inawezekana wa mkoa wa Dar es Salaam kufanyia kazi zao nyumbani, na hasa kwa hizi siku mbili wakati ambapo mkutano huu utakuwa unaendelea katika mkoa wetu. Sambamba na hilo, kitu ambacho kinasisitizwa zaidi ni kuendelea kuvipunguza zaidi vyombo vya usafiri, kwa maana kama pikipiki, bajaji, magari na baadhi ya vyombo vingine vya usafiri kupita kwenye zile njia ambazo zinaweza zikaleta usumbufu mkubwa kwa wageni wetu ambao
Haya, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akifafanua njia za kupita na mambo yatakavyokuwa leo hapa Dar es Salaam.
Aha.
Kwa hiyo bana, hiyo ndo taarifa
Leo jiji bwana litakuwa
Jiji limezizima kweli kweli.
ndio.
Sasa pia waziri wa afya Jenista Mhagama pia akazungumza kuhusu mipango iliyopo kwenye sekta ya afya Kutokana na ugeni ambao upo.
Aha.
Lazima wahakikishe pia wageni wakipata changamoto yoyote mambo yanakuwa mazuri.
Aha, safi sana. Mambo yanakuwa chap chap
Jambo la kwanza tukushukuru mkurugenzi wa hospitali yetu ya taifa kwa sababu jukumu hili na sisi tulilipokea kwa mikono miwili la kuhakikisha wizara yetu inakuwa ni moja kati ya sekta zitakazo support kufanikiwa kwa huu mkutano wa kihistoria ambao utafanyika katika nchi yetu. Kwa hiyo niungane na wewe kwanza kumpongeza sana na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi nadhani tuanze kwanza kumpongeza kwa sababu ya maono yake katika kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia. Hayo ndio yanazaa haya yote ambayo tunayashuhudia kwa sasa. Kwa hiyo leo amefanikiwa kutuletea mkutano mkubwa sana wa kimataifa, na kama unavyosema tutakuwa na wageni wengi, na wageni hao wengi wao pia ni wakuu wa nchi. Kwa hiyo tutakuwa nao kwenye taifa letu, lakini hatuwezi kupokea ugeni mkubwa kiasi hicho halafu tusijiandae pia kuhakikisha usalama wa afya zao.
Waziri wa Afya Jenista Mhagama akizungumza jana wakati akieleza mipango sasa iliyopo kwa huko ya government.
ya government katika swala la afya.
Bana, viongozi wakuu mbalimbali wa mataifa nimeona wamewasili. Bola Tinubu yupo hapa, rais wa Nigeria. Nimeona rais wa Benki ya Dunia naye tayari yuko hapa bana.
Aha.
Bwana J Banga pia na yeye yupo hapa Tanzania.
Safi.
Traore amewasili.
Aha, nani mjeshi yule? Ah, safi sana.
Na tayari kama ilikuwa na wasili nadhani usiku. Rais Julius wa Sierra Leone pia yupo Tanzania hapa.
Julius Konde.
Wa Sierra Leone naye yupo Tanzania na viongozi wengine wengi. Marais 25 watakuwa hapa Tanzania kwa ajili ya mkutano huo. Kwa hiyo tunao ugeni mkubwa kweli kweli wa kuhost kwa hizi siku mbili.
Rais 25 baba. Bana ndio hivyo cha kufanya. Punguza tu shughuli zako
Mkutano wenyewe unahusu
masuala nishati safi.
nishati safi, masuala nishati Afrika, mjadala wa nishati.
Ni mjadala ambao utaangazia nishati. Unajua tathmini ambayo ilifanyika kule Brazil mwaka jana ilionyesha kwamba zile juhudi ambazo huwa zinafanywa masuala ya nishati salama ni kama hazifui dafu. Kuna mataifa bado yanazalisha hewa chafu. Kuna fedha zitakiwa zitoke ziende kwenye mataifa kama ya Afrika huku. Nakumbuka hata Tanzania na yenyewe iliomba, jamani mtukumbuke tukumbuke, lakini na yenyewe pia ikawa kwamba kinachoonekana ni kama watu wanakutana afu wafanye mambo. Lakini kwa nchi kama Tanzania utaona ina push sana hii ajenda ya nishati safi. Kwa mfano mwaka huu watu ni marufuku kupikia mkaa na kuni kwa wale wanaopikia watu kuanzia 100. Anatakiwa kupikia mkaa na kuni, kwa maana kwamba
Kwa sisi juhudi tumeanza kuzionyesha.
juhudi si tumeanza kuziweka pale ili kuweka mambo yakae sawa. Unaona bwana. Lakini vile vile kuna gesi za ruzuku ambazo zinatolewa kwa wale ambao hawawezi kuhimili. Lakini ni matarajio yetu vile vile hata kwenye bajeti ijayo labda kina Dr. Mwigulu Nchemba na wenzake wataona ni namna gani wanaweza
Kufikia huko. Sasa wachambuzi wanazungumza nini kuhusu faida za mkutano huu? Twende hapa.
Yes, kwanza ukitazama ni kwamba umekuwa ni mkutano wa kimkakati sana katika kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa kinara, katika kuhakikisha kwamba inaweza kufikia watu milioni 300 kati ya milioni 700 ambao wanatakiwa kufikia nishati safi katika bara la Afrika. Na hii kimsingi ni kwamba ukitazama katika nyanja nzima za kidiplomasia na ulimwengu wa kimataifa ni kwamba itaenda kuipa fursa Tanzania katika kujitangaza sera zake, mikakati yake, katika kuvutia sera ya mambo ya nje. Na kama unavyojua kwamba sisi sera yetu ya mambo ya nje ya mwaka 2001 na mabadiliko ya sera ya mambo ya nje ya mwaka 2024 inasisitiza kwamba dhana nzima ya kufanya diplomasia ya uchumi. Kwa kimsingi ni kwamba mkakati huu unaendeleza nyendo za Mheshimiwa Rais kujaribu kuhakikisha kwamba inaweza kuvutia majukwaa mbalimbali ya kimataifa, inaweza kuichukua Tanzania kama kinara ya kuweza kuchampioni, kuongoza ajenda mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Na ukitazama kwa mfano takriban viongozi wakuu wa nchi na marais 19 na mawaziri wa mambo ya nje na nishati takriban 60 wanakuja kwenye nchi yetu. Kwa hiyo ukitazama ni kwamba fursa ya kuweza kuitangaza Tanzania, kuweza kutangaza sera za kimataifa, kuweza kuuza brand kama Tanzania, taswira Tanzania kwenye majukwaa mbalimbali ya kimataifa. Kwa kimsingi ni kwamba ni jukwaa ambalo linaenda kutoa taswira pana katika nishati, lakini vile vile itaenda kugusa maeneo mengi, uwekezaji, biashara, uchumi, mikakati na sera za kimataifa.
Wengine wamekuwa wakijiuliza mbona kwenye nishati tu.
Yes, unajua moja ya dira katika kufikia mwaka 2030 kuelekea mwaka 2050 ni kwamba bara Afrika lazima watu wake milioni 300 waweze kufikiwa na nishati safi kuweza kutumia katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hii imekuwa ni ajenda ya Africa Development Bank, kwa maana kwamba Benki ya Maendeleo ya Afrika, lakini vile vile imekuwa ni mikakati ya Umoja wa Afrika kuhakikisha kwamba wananchi wake kwenye bara la Afrika wanaweza kufikia na nishati katika maisha yao. Kwa hiyo Africa Development Bank imeitumia Tanzania kujaribu kuhakikisha kwamba inaweza kuhamasisha zaidi ya nchi mbalimbali kuhakikisha kwamba wanaweza kutengeneza ajenda, watakuja na tamko ambalo tunasema kwamba Dar es Salaam Declaration, tamko la Dar es Salaam, kuhakikisha kwamba wananchi wote wa Afrika, nchi zote za Kiafrika wanakuja na ajenda pamoja. Na vivyo kutazama ni kwamba sisi Tanzania tumekuwa kama ni nchi kiongozi katika swala zima la nishati. Tazama kwa mfano, tumekuwa tuna miradi mbalimbali ya kimkakati, miradi kwa mfano ya REA ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza kufikia kundi kubwa la upatikanaji wa umeme vijijini, lakini vile vile tuna mradi wa kihistoria wa Bwawa la Nyerere, takriban megawati 2100 zinazalishwa hapa Tanzania. Kwa hiyo Tanzania imekuwa ni mfano mzuri wa kuigwa kwa nchi nyingine na kuweza kuchukua ajenda kuzipeleka kwenye majukwaa mbalimbali ya kimataifa. Kwa kimsingi ni kwamba utakuwa ni mkutano wa kimkakati, mkutano wa kipekee ambao Tanzania inakuwa kinara. Na ukisoma historia ya diplomasia ya Tanzania, tunasema sisi ni kaka mkubwa, yaani kiongozi katika nchi za kusini mwa Afrika na katika nchi za ukanda wa Sahara.
Huyo ni Godfrey Nchungwa akiangazia faida za mkutano huo na jinsi ambavyo unakwenda kuinufaisha.
Yeah, kabisa.
Nasikia pia anasema sisi tushaanza ya mambo, kwa maana yake pia hata waliokuja na nafasi pia kujifunza kitu kupitia kwetu. Afrika pia inayo nafasi ya kujifunza jambo kupitia kwetu, pia kupitia kwenye huu mkutano ambao unaanza leo.
Kabisa.
Mkutano wenyewe unaangazia kuhusu nishati Afrika, ni mkutano wa nishati Afrika, na sisi Tanzania tupo kwenye uhamasishaji kwelikweli wa matumizi ya nishati safi isiyo na madhara, si ndio? Kuhakikisha kwamba wakati tunapika hatuathiri mazingira, hatujiathiri afya zetu.
Kabisa kabisa. Mambo yanaenda sawa. Sisi wenyewe.
Kuhamasisha pia afya bora, mazingira safi na salama, lakini pia kuwezesha vijana, kina mama, watu waweze kutumia nishati safi. Sasa makala hii hapa inatazama kuhusu nishati safi, jinsi ambavyo pia inalenga kuhamasisha afya bora na kama nilivyokuambia mazingira safi na uwezeshaji wa vijana na wakina mama. Unaona eh? Kwa tutapata makala hii ambayo inakwenda kuakisi moja kwa moja kile ambacho pia kwenye mkutano huu kitaibuliwa.
Yeah, of course, kwa wingi sana.
Kwa sababu kujadili nishati maana yake unakujadili namna gani ya kuitumia nishati safi.
Na kwa mfano masuala ya takataka kuzigeuza sasa, kuzirenew kwenye matumizi mazuri zaidi.
Naona sehemu mtu mmoja anasema mtu mmoja anauza mkaa lakini sio wa kuni. Ila ni mkaa ambao wanatoa takataka zote, yoyote ambao ni takataka huko.
Okay.
Tunaona magari takataka yanayokuja, kuna jinsi wanayageuza yanakuwa mkaa. Kwa maana yake hapo anafanya vitu vingapi?
Hiyo dili nzuri. Viwili.
Tengeneza mkaa ambao hauathiri mazingira, lakini pia anasafisha mazingira.
Safi sana.
Makala hii hapa ikielezea kuhusu hii la nishati safi. Tutarudi hapa.
Ni siku ya kawaida pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam. Sio tu picha za mandhari zinazoonyesha mpangilio wa aina yake, bali kuna harakati za